Toka kaskazini, Malkia wa Nguvu inakukutanisha na mwanamke mwingine shupavu. Haishi tabasamu usoni mwake. Kuishi kwake kwingi, anasema alikuwa na mapenzi na watoto. Ni kitu alichokipenda tokea akiwa mdogo.
Kwa majina naitwa Gertrude Anselim Kavishe, ni mkurugenzi wa kampuni ya Roland Medical Facilities Company Limited na pia vile vile ni mkurugenzi wa Blossom Island International School na Little Treasures Learning Center ambazo ni shule. Kati wazo la watoto lilivyoanza, lilianza na watoto wangu mwenyewe. Mimi ni mzazi niliyebarikiwa watoto watatu. Unakuta dada wa kazi ambaye umemwajiri akusaidie ili uende kwenye majukumu yako ya kila siku, aanza kuambia mimi nataka leo kuondoka. Kwa hiyo mimi nikaamua kuanza nilivyoona changamoto kupitia wale wa kwangu mwenyewe.
Pamoja na mambo mengi, kajikita katika utoaji wa huduma za afya, malezi ya watoto wadogo na elimu pia. Roland Medical Center inatoa huduma za vipimo kwa wagonjwa wa nje.
Kwa sasa hivi mtu akija pale anapata huduma ya mgonjwa wa nje, alafu anapata huduma ya RCH ambao mojawapo ya RCH tumeweza kutoa ni chanjo, na pia huduma nyingine ni maabara na ultrasound.
Kilichomuingiza katika afya ni changamoto aliyoipitia wakati ule wa Uviko 19.
Niliweza kuona changamoto pale nilipokuwa na mwanangu anaitwa Roland. Ilipotokea magonjwa tukaambiwa nchi zimefunga, kae Tanzania, hamna kwenda nje, ndo nikabidi nione hiyo fursa. Kwa hiyo nikawaza kuhusu kufungua hospitali, ndo ikaitwa Roland Medical Facilities Company, ikiwa mojawapo ya activities in Roland Medical Clinic.
Pamoja na kuwepo katika sekta ya afya, Gertrude huyu anamiliki shule za Blossom Island International Schools na Little Treasure Learning Centers.
Shule nyingine ni Blossom Island International School ambao iko chini ya utawala wa Uingereza, ikiwa ni kwamba tunaita Cambridge Curriculum. Ile Cambridge Curriculum ni nyenzo na namna za ufundishaji tunazotumia katika kumfundisha mtoto kuweza kudadavua na kujenga uelewa. Kwa hiyo ile Blossom Island International School tunayo kuanzia darasa la kwanza hadi la 8. Huduma ya Little Treasures Learning Center, kituo cha kulelea watoto mchana, ambao kazi yake ni pale mzazi anapoenda kazini anatuachia mtoto katika masaa 8. Kwa ile huduma tunaanza kwa kumwangalia mtoto, kumsaidia uelewa, kucheza, kushirikiana na wengine. Kwa hiyo ule mwaka hadi miaka 5 ni umri wa kumjenga mtoto.
Gertrude kapiga hatua, ila changamoto amezipitia pia, kama ilivyo kwa wengi. Wakati anaanza daycare hakuaminika na wengi.
Ikatokea kwamba mzazi wangu aliyenisomesha akanipa elimu, akaona kwamba ile sio kazi. Yaani siwezi kukuelimisha alafu leo hii uje uangalie watoto wa watu. Kwa hiyo alichukulia ile ni kazi ya uyaya. Changamoto nazokutana nazo ni kwanza kuweza kuelimisha wateja waweze kujua kwamba kuna umuhimu gani wa kumleta mtoto kwenye kituo akiwa na umri wa mwaka mmoja. Wengi hufikiri kwamba watoto wanakuja kucheza tu. Changamoto nyingine ni pale kuweza kumuelimisha mteja kulipa ada kwa wakati.
Mabibi na mabwana, tumpokeeni Malkia wa Nguvu, sekta ya afya na ustawi wa jamii, Gertrude Kavishe, malkia mwenye furaha nyakati zote.
Mimi Gertrude Anselim Kavishe ni malkia wa nguvu, weka tuweke.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Naomba DJ Feru mlete Malkia wa Nguvu. Leteni Malkia wa Nguvu. Wewe. Mambo yenu dharau dharau hayo. Oh, pole. Haya, karibu usimame pale Malkia wa Nguvu.
How are you? Unjani? Como vai? Habari gani?
Kumbe mpo wewe tena.
Ni hao. Como estás, amigo? Namaste. Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Aya ça va. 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 Comment ça va?
Asante, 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 asante. Wewe vibe kama lote. Mmetisha. Mpo vizuri. Haya. Naomba basi mkae upande wa kushoto. Kaeni upande mmoja, kaeni tu upande ule kule, msiondoke, kaeni pale. Wacheni njia hii hapa.
Tuweze sasa kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Katibu Tawala Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Masaile Musa, akiongozana akisindikizwa na mkurugenzi wa biashara na maendeleo kutoka Clouds Media Group Sheba Kusaga, kwa ajili ya kuja kukabidhi tuzo na certificate kwa malkia wetu wa nguvu leo hii. Karibu sana. Mpe mkono tupate picha. Na okay. Mama yangu hey. Hongera sana Malkia wa Nguvu. Mpeleke mic. Haya. Hongera sana Malkia wa Nguvu. Tunakupa nafasi ya kuweza kuzungumza machache tu mara baada ya kutunukiwa na kupokea tuzo hiyo. Karibu sana.
Sifa na utukufu ni zake Mwenyezi Mungu. Ningependa kuomba walioongozana na mimi, nashukuru kweli ni wote mmeongozana na mimi na mko pamoja na mimi. Naomba niweze kuwatambua familia yangu, watoto wangu, mama mzaa Chema, mama yangu yuko hapa, kaka zangu, dada zangu na wake zao. Mmoja ameweza kufika hapa ambao ni wifi yangu, na kuomba uje mbele. Nina marafiki wengi na katika marafiki zangu aliweza kufika hapa jioni hii ni Ilaria. Naomba uje mbele. Siwezi kusimama peke yangu katika kuwa malkia wa nguvu, lakini naamini katika kila malkia, katika kila mwanamke nyuma yake ni nguzo imara za wanawake wenzake, wakiwepo ni nguvu kazi yangu yote, staff members wangu wote wa Little Treasures, Blossom Island na Roland Medical Facilities Company. Bila kusahau wateja wangu wote wa Little Treasures wa Blossom Island waliotoka mbali na mimi miaka yote, waliokuwa wananitambua na wakanisupport. Nashukuru pia vile vile wateja wangu ambao wamekuwa wakiniamini na watoto katika malezi na ukuaji wa watoto wao na kunikabidhi mimi kama mzazi na kuweza kuwalea kama wakiwa kazini.
Okay.
Napenda vile vile kushukuru TWCC na Clouds Media.
Okay.
Asanteni kwa yote hayo. Kama kuna mtu ambaye nimemsahau, ni wote mko pamoja na mimi.
Haya.
Asanteni.
Asante na hongera sana Malkia wa Nguvu. Karibu ushuke. Asante sana, ambapo unashuka na mkurugenzi wetu.
Hatuma ya kutolea lakini sie nauli yake na kula lakini sie siendi, nasema si ai mama si
Wewe.